Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alayhim ridwanullah, amma ba'du. Naam, ndugu wasikilizaji, tukiwa katika muendelezo wa darasa yetu inayohusiana kwamba mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tumeeleza mengi namna ya kuingia katika mfungo wa Ramadhani. Watu wanaotaka kuingia katika ibada hiyo ni watu namna wamepewa sifa ya kipekee, lakini pia wakatakiwa mwishoni wawe ni watu gani, wawe wacha Mungu. Tukaeleza funga kwa upande wa lugha na kisheria. Ndugu zanguni, Ramadhani ina matukufu mengi sana. Moja katika matukufu yake ndiyo mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndiyo imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani na ndiyo mwezi pekee uliopata jina katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolieleza hilo katika sura ya pili juzuu ya pili aya nambari 185, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani. Qur'ani ambayo yenye majambo mengi, lakini imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Ni sifa ya kipekee kwamba mwezi wa Ramadhani ndio imeteremshwa Qur'ani. Ni jambo la msingi na la muhimu na kuchukulia hamasa ya hali ya juu kwa kila mmoja katika sisi kuwa na tabia ya kujisomea sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Si kwamba hiyo miezi mingine mtu atakiwi kusoma, anatakiwa vile vile katika hiyo miezi mingine mtu ajitahidi kuisoma Qur'ani, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani anatakiwa azidi sana kuisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anathibitisha kwamba alikuwa anamjilia malaika Jibrilu katika kila mwezi kuisoma, naisoma pamoja Qur'ani, anaisoma, anamsikiliza yeye na mwalimu wake wanasoma Qur'ani. Sikwambii wewe na mimi tunatakiwa tuwe tunaisoma sana Qur'ani. Qur'ani na Ramadhani yenyewe hiyo utakayoifunga itakuwa ni muombezi wako siku ya Kiyama. Itakuja Ramadhani, Mwenyezi Mungu, huyu mtu alikuwa ameacha chakula chake, ameacha vitamaniwa vyake kwa sababu yangu mimi, naomba unipe nafasi nimuombee huyu apate nafasi ya kusamehewa yale yote aliyotenda. Na ndivyo hivyo hivyo Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu huyu aliacha usingizi wake, aliacha mambo yake ya msingi, aliacha mambo yake mengi, akawa ananisoma mimi usiku na mchana. Mwenyezi Mungu nipe nafasi mimi huyu niwe nimuombee ili apate salama kulingana na hali ya siku ya Kiyama, namna Kiyama kilivyoelezwa kwa mambo mengi sana, vitisho vyake. Kwa hiyo unakuta kwamba ina matukufu mengi sana mwezi wa Ramadhani, lakini kuna kitu cha kukiangalia katika mwezi wa Ramadhani. Mfungaji kama atafunga na atakula katika kanuni vile inavyotakiwa, kuna kila sababu akimaliza funga akatoka akiwa yuko vizuri, yuko vizuri. Ni tiba ya kutosha kabisa, ni tiba mzuri sana kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini jambo la kushangaza na la kustaajabisha, utamwona mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni Muislamu, labda tu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyowaita katika funga yenyewe ile ni waumini, lakini hafungi na hana sababu zozote za msingi. Hafungi, kula kula ovyo tu mitaani, hana staa. Hata kama mtu anaumwa, lakini yale katika hali ambayo ya kujizuia, anajificha, sio kwamba kila mtu amuone kwamba yeye anakula hadharani. Ni jambo la kulichukulia unyeti na umuhimu wa hali ya juu sana katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia moja ya mazia ya mwezi huu wa Ramadhani, kuna swala ya kipekee. Swala ya kipekee inaitwa salatu tarawih, swala ya kipekee. Waumini baada ya kuswali swala ya Isha wanaingia katika swala hiyo ya tarawih, na wako wanaoswali raka 20, wako wanaoswali raka 8. Kila mmoja anajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa namna yake, ili mradi tu kuonesha kwamba mengi aliyoyafanya ndani ya mwezi ule wa Ramadhani yasimpite, kwa sababu Ramadhani leo inakuja mwaka hadi mwaka. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeelekezwa katika mwezi huo wa Ramadhani, mojawapo katika malimbikizo mengi yanayoyapata mtu katika upande wa thawabu katika mwezi wa Ramadhani. Sasa si jambo zuri kuacha tu, utamkuta mtu akimaliza swala dhuhuri ameanguka kwenye kulala. Ni kipindi ambacho cha kujifanyia mambo mengi sana ya khairati, kuwa mwepesi katika masuala ya ukarimu, kujitolea, ihsani kwa watu mbalimbali, lakini kuacha mambo ya kiovyo ovyo, maneno yasiyokuwa na msingi wowote, matusi. Na ndio maana angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikitokea mtu kwamba amekugasi yeye anakuletea ukorofi na nini, umwambie kwamba inni swaimu, Inni swaimu, inni swaimu, kwamba mimi nimefunga, mimi nimefunga. Maneno haya maana yake si kwamba yale ule ukorofi anaokufanyia huwezi wewe kumlipizia. La, nilikuwa na uwezo mimi wa kukulipizia wewe kwa haya unaonifanyia, isipokuwa mimi nipo katika kipindi nyeti, kipindi muhimu, kipindi cha msingi sana, nimefunga. Kwa hiyo siwezi kukulipiza kwa sababu nimefunga. Umuhimu na unyeti wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu msikilizaji, kuna kila sababu ya wewe kuchukulia umuhimu na hamasa ya hali ya juu sana kuingia katika ibada hii ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Wewe na mimi kuweka nia wa kujiandaa kabisa. Watu wanajiandaa katika mambo mbalimbali, na wewe jiandae kuingia katika ibada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ni jambo la msingi na jambo moja katika utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Wale mashaitani wakorofi wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawatia mapingu, anawafunga. Wako wanaosema kwamba kufunga kwa pale ni kwamba waumini ambao walikuwa labda pengine wanajikita katika mambo, wanajitoa kule kabisa, wako katika ibada nyeti, wanaachana na mambo mengi mabaya mabaya. Sikwambii yale mengine, ikiwa mtu tu anakutusi anakuletea ukorofi, unamwambia inni swaimu. Kwa hiyo kitendo kile cha kuachana na yale mengine yote mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiandaa pepo yake na akwambia, nakuandaa kwa sababu ya waja wangu, lengo waje kukuingia wewe. Kiyama watakuwa wananadiwa wafungaji wale, aina swaimuna, aina swaimuna, aina swaimuna, ili waingie katika hiyo babu Rayani. Jambo la msingi na la busara kabisa mimi na wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao mwenye kuufikia mwezi wa Ramadhani na kufunga katika ibada hiyo, lakini pia
Naam Shekhe. Shekhe, nauliza kwamba je, Ramadhani inakuwa na manuizi? Kuna manuizi mwezi Ramadhani unapokuwa unaingia? Maana nimepata simu nyingi sana kwa wasikilizaji hapa wakiwa wanauliza hilo, na pia ni ipi namba yako ya simu ili waweze kukuuliza maswali.
naam, ni jambo la msingi sana. Namba ya simu 0653 100 489. Hiyo ndiyo namba ya simu. Nadhani inawezekana ikawa inapita hapo chini. Ama swala la nia, wako waliosema kila usiku ambayo kesho yake utaamkia kufunga, uweke nia, tie nia kila usiku, weka nia. Hii sio funga ya sunna, hii ni funga ya wajibu. Kwa hiyo kila siku unatakiwa utie nia, naweka nia kwa ajili kesho asubuhi unaamka ukiwa umefunga. Hizi zile funga za sunna zile ndio hazina tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye mpaka saa 4 au saa 3 hajala kitu, anawaambia wake zake wale, msipike kitu leo kwa upande wangu mimi leo nimefunga. Lakini funga hii wajibu, kila usiku unatia nia ili kesho uamke ukiwa umefunga.
Naam Shekhe. Watazamaji wapendwa, huyu kama nilivyoweza kueleza anaitwa Sheikh Adam. Huyu Sheikh Adam amekuletea faida nzuri sana zinazotokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na matayarisho na jitihada zako ili kuweza kudiriki mwezi huo, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe, kuna jambo jingine ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kuna hii swala maarufu sana inaitwa tarawih. Hii swala ya tarawih tutakupa darasa siku nyingine, uje uelezee, kwa sababu katika kusoma kwangu hapa naona kuna huyu Sharifu Juma kutoka Zanzibar, yeye anasema kwamba shekhe, naulizia kuhusiana na swala la tarawehe. Kuna huyu mama anaitwa Mama Hanifa, yeye anauliza yeye anatoka Korogwe, anauliza kwamba shekhe, je, nikimpikia uji asiyekuwa mume wangu itakuwa namna gani? Sheikh, kwa ujumla kuna maswali mengi sana yameulizwa hapa, lakini tunaomba tu wewe uendelee kidogo uweze kuagana na mtazamaji ili tukuandalie kipindi kingine ambacho tutakuja kuwapa watu faida ya mwezi huu mtukufu tunauendea, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati unaendelea kuwaaga watu, basi tunakupa nafasi nyingine tena shekhe wangu uweze kuelezea kidogo faida, kisha uagane na mtazamaji.
Naam, nashukuru sana. Nadhani hayo maswali hayo Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutakuja kuyajibu katika kipindi kijacho, lakini miongoni mwa faida ya mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba hao mashaitani waovu tuliosema kwamba wanatiwa mapingu, yani maasi huwa yanapungua, maasi huwa yanapungua.
Sasa ni jambo la msingi na la busara sana kila mmoja ambayo kujua umuhimu wa mwezi huu, lakini pia yeye akiwa amefunga. Na kitu kimoja cha msingi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekieleza, ma yazalu la yazalu ummati fi khairi, umma wangu utaendelea kuwa katika khairi, ma ajalu iftar, muda wa kuwa wanaharakisha kufungua, muda wa kuwa wanaharakisha kufungua. Ndugu wasikilizaji, kwa leo naona tuishie hapa. Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na fadhili zake akituwafikisha, tutakutana tena katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.